Pastori ya mwanamke mmoja na mtoto wake wa kike. Walikuja kwangu Majaoni. Msichana nilikuwa nahoji watu wakiketi chini. Wakati huo nilikuwa naketi chini hivi nahoji watu. Sasa mama amekuja na msichana wake. Mama akaketi, akaangalia chini. Msichana akaniambia, "Pastor, ongea na mamangu." Nikamuuliza kwa nini? Mimi mamangu amenichosha na ananiudhi. Sitamsaidia tena, mwambie. Nikamuuliza unamsaidia nini? Mimi ndio namlisha, namvalisha kila kitu na hana mume. Nikamwambia sawa. Nampa mama pesa, mama atumii vizuri. Nampa mama pesa, mama atumii vizuri. Sasa hata mzungu wangu amechoka na yeye. Mama aliangalia tu chini. Aliongea mambo mengi. Akaniambia sasa tukitoka hapa mimi na mamangu kwisha. Niende zangu aende zake. Mamake aliinua kichwa, nikamuuliza, mama unaweza ongea? Akaniambia, pastor naomba niongee. Pastor, ikiwa huyu alitoka hapa, na unajua msichana ni ngapi? Ni moja. Kama huyu alitoka hapa, basi arudi hapa. Na kama hakutoka hapa, aende kwingine. Kama alitoka hapa, namtaka hapa kwa tumbo. Hayo mafumbo ni magumu, hakuna mtu anaelewa. Nikamuuliza mama, kwa nini unaongea hivyo? Akaniambia leo nitakuwa, anaambia msichana wake, leo nitakwambia kitu sijawahi kukuambia. Si mimi sina mume, si umechoka na mimi kunisaidia. Hivi ndivyo nilivyokuzaa. Unajua babako? Sina haja na yeye, si nimekubembeleza kila mara hujanipa, hujaniambia babangu nani. Babako alinishikisha mimba nikiwa kwao. Yeye na mamake na watu wa kwao wakanitoroka hospitalini. Nilibaki hospitalini Kenyatta. Miaka hiyo ya kale. Alafu nikashindwa jinsi ya kutoka. Lakini nilikuwa naona wamama wenzangu walioachwa hapa na mabwana zao wakawatoroka wanaenda. Akauliza mama mmoja, wewe waenda ulilipa? Akasema sijalipa. Natokaje? Uliza security. Alipouliza security baada ya siku tatu, security akamwambia, si walikuambia vile tunafanya alafu natengeneza faili yako? Akamwambia sikuambiwa. Mami, wachana hiyo simu nikusaidie. Wachana hiyo simu. Akamwambia, ukiwa utakubali nilale na wewe nitatengeneza faili yako. Huyo mama akamwambia haiwezekani. Nimejifungua hivi nakaa hapa, wewe unataka kukaa na mimi kimwili? Haiwezekani. Mama alikaa hapo miezi 6 hatoki. Ilibidi aende kwa security akamwambia nimekubali. Security alikaa na yeye kimwili. Mama akatoka akiwa analia. Akasema huyu mtoto imebidi nilale na mtu nisiyemjua. Na akamwambukiza huyo mama ukimwi. Baadaye alijua yeye kuna ukimwi. So mama amekuwa akimeza tembe na hakuolewa tena, na alikasirika, hakurudi kwa yule mwanaume. Akaniambia, pastor, nimemsomesha mpaka form 4 nikampeleka college, akaolewa na mzungu, anaishi beach. Ni mimi tu ndio sifai kwake, mimi tu ndio namsumbua. Ikiwa nililala na watchman ili nimtoe huyu hospitalini, na nimemsomesha nikamlea mtoto mmoja, sikuwahi pata mwanaume, arudi hapa. Na huyo mama akaamua anaenda. Nikamwambia mama usiende. Akaniambia nitakusikiza lakini sitasikiza huyo. Nikamuuliza, msichana, uko na uwezo wa kurudi kwa tumbo? Ushawahi kufanya hivyo kwa ajili ya hao watoto wako? Ulijua hayo? Ilibidi huyo msichana apige magoti aombe mamake msamaha. Mamake akasema sikusamei. Kama ni lazima nitoe nguo zangu nibaki uchi ndio ujue ulitoka wapi. Hakuna msamaha. Nilibembeleza mama, mama akaniambia, Pastor, kwa ajili yako nitamsamehe lakini sirudi kwake. Nikamwambia usiporudi kwake hujamsamehe.
Hamjui mahali hao wametoka ili muwe watu. Mimi na wewe hatujui gharama hawa walilipa ili tuzaliwe. Heshima ibakie kwa wazazi. Na wakitukosea tujaribu kuwaelewa. Hatujui wamelipa gharama gani ili tuwe hapa. Sawa?
Yes.
Ask your mom for forgiveness.
Mom, nisamehe.
Nimekusamehe.
Wako na roho mwepesi hivyo. Umeona vile ni rahisi kwake kusamehe? They have that soft heart. Sababu hana mtoto mwingine mzuri, wewe ni mzuri kwake. Pamoja na ubaya wako na uzuri wako, hautawahi badilika kwa yule mama.